Hichi kikosi kitazunguka kihakikishe kama kuna magari ambayo hajakwenda inspection, basi ni iende inspection, kwa sababu inspection ni kwa usalama wa gari yako na wale wananchi unawabeba.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya kitaifa uchukuzi na usalama, Khatib Mwashetani, amehakikishia wahudumu wa matatu kwamba watasumbuliwa na maafisa wa usalama iwapo watafanyiwa ukaguzi mapema na kupata vibali vinavyohitajika. Akizungumza hapa jijini Mombasa wakati ambapo zoezi hilo lilikuwa likiendelea, amewataka wasimamizi wa magari kuhakikisha wanajisajili kwenye sheria ya akiba na mikopo almaarufu SACCO.
Nyinyi wasimamizi wa magari yenu na wale wasimamizi wa SACCO, hii kazi itakuwa rahisi ikiwa SACCO zenu zitakuwa registered. Na SACCO zenu ziangalie mambo yenu. SACCO kazi yake ni kuhakikisha nyinyi muko na TLB, kuhakikisha nyinyi muko na insurance, kuhakikisha madereva wenu wako na driving licenses, na vile vile kuhakikisha kuwa manamba wako na passes. Hii crackdown itakwenda mpaka Jumanne. Ikifika Jumanne tutaangalia zile gari ambazo zimeshikwa hazina, manake nyingi hazina inspection. Kuanzia saa hizi tafadhalini pelekeni magari inspection, wa inspected, upae sticker, upae ripoti yako, uje upeleke gari ubebe watu bila wasiwasi. Mbali na kuwa ajali inapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini asilimia 80 tunazisababisha sisi wenyewe.
Hata hivyo, amesema kwamba wanapanga kudhibiti idadi ya bodaboda nchini na kuhakikisha kuwa wanapata vibali, hali ambayo anahitaji itapunguza ajali zinazosababishwa na bodaboda.
Bodaboda sasa hivi tunataka kuzimanage. Kwanza kabisa tunataka kila bodaboda awe na driving license. Alafu tumesema wale ambao wanauza bodaboda kuanzia zile ambazo zitakuwa kiingia, tutaweka maximum speed itakuwa ni 80 kilometers. Hata bodaboda zitakuwa na control. Sisi kama serikali tumesema sasa hivi kupata driving license ya bodaboda ni karibu shilingi 15,000 in total. Yaani ulipe 3,000 ya driving license, alafu ulipe 10,000 ya skuli. Tutaishikusha mpaka 3,000. Na hiyo 3,000 yenyewe tutakupa njia ya kulipa kila siku. Unakuwa unalipa kila siku 100, kila siku 100, baada ya miezi mitatu ama mwezi mmoja utakuwa umemaliza 3,000 na utapata driving license yako. Tatizo kubwa ambalo lipo sasa hivi, mtu wa bodaboda akifanya accident akiwa hana driving license yuakimbia. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kuwa ajali zimeshuka chini kwa kiwango cha juu. Na ukiona maaskari ama traffic police pamoja na timu ya NTSA wanazunguka ni kwa sababu kuhakikisha kila mmoja anafuata sheria.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.